Akaniambia sasa wakati wa Mluhya kutawala Kenya umefika. Mimi hela zangu zimefika. Kuanzia mwaka ujao, kuanzia Februari, nitakuwa nakupa milioni 1 kila mwezi ili wewe utafute kura na ulete heshima kwa jamii. Hiyo ndio ilikuwa maono ya huyu jamaa, na mimi nasimama nikisema kwa heshima nilimpa, kama kuna mbinu yoyote ambayo inaweza tumika, hata kama ni hiyo tochi mnazungumzia, weka tochi na kisu na kila kitu, walishe booth, tutafute hao ambao wako wanaua viongozi wetu. Mimi walikuja kuniua na mliona kwa TV. Mimi nikapambana nao na Mungu, nikatoroka, nikawaachia, wakachukua kiti wakaenda naye, lakini mimi nilikuwa mshindi. Kwa hivyo mimi naambia nyinyi kama wazee wa Tiriki, mumeamua muweke tochi na kisu. Yule anatetemeka na kuhara. Kwa nini anatetemeka? Kwa nini anatetemeka? Ukweli usemwe, si ndio? Kama ni tochi iwekwe, si ndio? Kama ni kuweka kwa kisu kwa mkono iwekwe, si ndio? Kwa sababu hatutakubali kama Waluhya. Hata sasa wewe umefika wakati wa kuonekana kama ndume, umepata pesa, unataka kusaidia watu waende mbele, tuchukue nafasi yetu, wanakung'oa. Sisi hapana wajinga bwana. Mtu hawezi kufa hata airbag haijatoka. Wewe unaweza kupata accident na airbag haijatoka kwa Mercedes jamani. Hatuwezi kubali kudanganya. Mimi wazee wa Tiriki, mfanya hayo maneno, tunataka hao wakora tuwajue. Mungu awalinde, asanteni.